Marekani imesema itaendelea kusaidia Tanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo kisekta na kuondoa hofu iliyopo kufuatia madai kwamba rais mpya wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kupunguza misaada kwa bara la Afrika.
Imetolewa na kaimu balozi wa nchi hiyo Virginia Blesser katika mahojiano maalum na Channel 10 yaliyolenga kujua uhusiano wa Marekani na Afrika hususan Tanzania kufuatia mabadiliko ya uongozi katika taifa hilo. Balozi Blesser ametolea mfano wa hivi karibuni ambapo Marekani imeipatia Tanzania msaada wa shilingi bilioni 895 kupitia shirika lake la maendeleo la USAID likilenga sekta za kilimo, afya, nishati ya umeme, elimu na utawala bora katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020.
The United States shares a very long and deep and close friendship with Tanzania. We've been friends of Tanzania since the very first day, 60 years ago and more. And we have been partners in projects and programs across every sector. And I don't see that friendship changing. I see it strengthening as the years continue to go, like good friends do. And indeed, as I look back at my 4 years here in Tanzania, let's take this year for example. The United States is expecting to bring projects and programs to the Tanzanian people worth around $850 million. So over my 4 years, it's been $3.2 billion. Billion dollars. Now look, it's not about the money. I think that's just a good framework for the kinds of projects and programs, the volume, the depth, the sincerity of the friendship between our people and yours.
Katika hatua nyingine, Balozi Blesser amesifu juhudi zinazofanywa na serikali katika mapambano dhidi ya ubadhirifu wa mali ya umma, dawa za kulevya na rushwa.
Look, there's not a country in the world, including the United States, that doesn't struggle with these issues. The issues of corruption are ones that challenge all of us at every level. We certainly applaud the president's initiatives and his desires to combat this problem. But I think that coming with the desire to battle drug trafficking, wildlife trafficking, the need for a non-corrupt government and society has to come hand in hand with also respecting human rights. It has to come in hand in hand with this open, transparent dialogue with stakeholders and partners. And I think it can.
Wakati huo huo, mwandishi wa habari wa kituo hiki alitaka kusikia maoni yake kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari nchini kufuatia ibara ya 18 ya katiba ya Tanzania kuzungumzia uhuru wa kujieleza bila kuzungumzia uhuru wa vyombo vya habari, ambapo balozi huyo alisema uhuru wa kujieleza unakwenda sambamba na vyombo vya habari kwa kuwa wajibu wa vyombo vya habari ni kuwasemea wanyonge na makundi maalum. Balozi Blesser amemaliza muda wake wa kazi Tanzania na anatarajiwa kuelekea kwenye kituo chake kipya cha kazi nchini Afrika Kusini.
Well, I'm so proud to have served here, and I have learned so much from my Tanzanian friends and colleagues. I'm so proud to have represented the American people who invest a lot. And it's not just, again, the money, it's the heart. I have 650 employees here who work so hard every day, every week, every month to deliver on things that they believe in for this country.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.